Kwenye runinga yetu hadi kwenye kituo chetu cha redio cha Jamii Radio. Hizi ndizo habari za Jamii TV hapa Jamii Radio. Hujambo na karibu, Silas Rubani. Vijana wa kurandaranda mitaani leo hii wameweza kufanya mkutano na ward admin wakamweleza shida zinazowakumba.
Ende one by one kwa hii macenter ni purify. Ni purify original, only strict and purify. Hata kwa center moja hata ifiki tano. Kwanza na watukulia sana. Sisi jua yani center yote ni the same. Iwe government, iwe private, iwe whatever, whatever, wote wanachukua watu jiji, wanaacha watu street hivi. Wakihangaika hivi. Alafu kitu ya kwanza, hii watoto wanapelekwanga huko. Sio wapelekwi, wanapelekwa. Na ukipelekwa na
Mwaka uliopita idadi hii ilikuwa ya chini sana, lakini mwaka huu idadi hii imezidi kuongezeka pakubwa na inaleta hofu.
Hao vijana watoto wadogo hawa. Na sasa ndio wamekuwa wengi hapa, na hiyo center hakuna siku tena inakuja, hakuna wakuja yangu tuona sisi kusaidia hao vijana watoto hata karibu 10 waende, hata wasaidie wenyewe watano hivyo tu polepole wapunguke, kuliko wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuwa wengi town, wanazidi kuwa wengi, na hivyo si ati kupenda kwao kuwa hapa town, ile mashida iko manyumbani huko, na si ati hawa vijana wa Lodwar hapa, wengine wametoka Kerio, wengine hapo Lokichar, mtu amekuja tu hapa hivi kwa sababu wengine wametoka Lower.
Baadhi yao hulazimika kujiuza ili kuweza kupata chakula cha mcha, chajio na hata kile cha kuweza kuwakimu wadogo wake.
Kulalisha, unakubali kulala na mtu tu kwa lodging kwa sababu ya njaa, chakula hakuna. Unakubali tunalala mtu ndio ngoja 200, kila 200 tunaona tunaumia hapa hivi sana hapa hivi. Na tunaumia kwa sababu tu ya njaa, sisi tunaumia, tunaomba tuko tusaidiwe tu kweli. Sikupenda kwetu kukua kwa hii town, sikupenda kwetu kwa street children. Ni kwa sababu ya nyumbani, shida tunapitia, shida tunapitia nyumbani, chakula hakuna nyumbani.
Chuo cha KMTC kupitia kwa mwalimu mkuu na wanafunzi huwa hujinyuma ili kuja kuwasaidia familia hizi za mitaani.
Media guys were here, so we know their problems. We know why they are here. So ni vile pia sisi ni most of us ni students, hatuna hiyo uwezo kubwa, so we are helping them where we can. So wengi hawa watoto ni wagonjwa. We are trying to tunaweza. So tumefungua team so we are trying to make them wakuwe engaged. Badala wakae kwa street wakisema.
Vijana wanaofanya kazi ndani ya afisi ya chifu walikuwa na haya kuweza kuzungumzia licha ya kutazama kwa muda mrefu.
Wao kuna watu wamekuwa wakinyanyasa hii watu kwa njia ya kwamba ati tunawapeleka kwa sponsor kuwapeleka shule. Kuna sponsor sijui kuwapeleka.
Licha ya mama huyu kuwa mama mboga, lakini amekuwa msaada mkubwa zaidi katika familia inayoishi mitaani.
Ingine watu wa children's, na sio kwa ubaya, hawatembei kwa hii kijiji. Watoto wenye wanazaliwa wanateseka sana, wanateseka. Na kuna miaka ya hapo nyuma nyuma, watu wa children's walikuwa wanatembeanga hapo na gari, wanaangalia vile watoto wanaelewa hapo, lakini kwa sababu ukijaribu kuonyesha mtoto usimweke mahali ya uchafu, nini, mtoto weka mwingine anachapa mtoto.
Wycliffe Akuyo, msimamizi wa Lodwar Township, hata hivyo amekuwa na haya kuzungumzia kwenye mkutano huo.
Watu wengi hapa wanafanya social protection, na wanafanya social protection, makanisa tuko na social protection. Tunataka tujue hii pesa.
Kiongozi huyu amesema kwamba anaweka mikakati inayofaa na bodi yake kuhakikisha kwamba watoto hawa anawatendea haki na kuwarejesha walikotoka na kuwafuatilia kwa ukaribu. Silas Rubani, Runinga ya Radio Jamii, saa 1 jioni.